Kwa jina naitwa Kiwesi Shangwe Kambaga au mkadiriaji majenzi Shangwe Kambaga. Nafanya kazi katika bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi. Tuko hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, na kazi yetu kubwa ni kusimamia na kuwasimamia hawa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi Tanzania nzima. Lakini siku ya leo ni siku maalum ambayo ni maadhimisho ya wanawake na wasichana 2025 ambayo inazungumzia habari za usawa, haki na uwezeshaji wa wanawake katika maendeleo ya Tanzania. Lakini tunapokuja katika habari za ujenzi, construction industry, tunaona wanawake sasa hivi wamekuwa wengi wanashiriki. Lakini yote hiyo tunaposema usawa, tunahitaji kwamba hata katika hii sekta ya ujenzi ambao kazi zake ni ngumu za mambo ya majengo, mambo ya barabara, wanawake wanatakiwa wao wengi katika kushiriki ili tuweze kupata usawa wa 50-50. Lakini pia haki, wanawake tupewe haki ya kufanya kazi kwa sababu tunaweza. Lakini pia tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia tumemuona akijenga mashule mbalimbali na hata tunaona amekuwa akiwahamasisha wanawake kusoma masomo ya sayansi, mabinti wasichana. Na hii taaluma yetu inabidi ianzie kwenye level ya sekondari, kupenda masomo ya sayansi, alafu kwenda A level ambao ni A level pia unatakiwa kuchukua masomo kama PCM, EGM na masomo ambayo yana combination ya hesabu, maana masomo yetu yana hesabu nyingi. Lakini inawezekana wasichana kupenda hesabu, kupenda masomo haya na kufanya vizuri. Na mwisho tunaona kwamba wanawake tunaweza, na wanawake wengi wakiwa katika kazi, hata maofisini, hata katika ujenzi kule site, tunaona kuna maclerks of works wanasimamia majengo kule kwenye ofisi za Mtumba, mji wa serikali, wako wanawake wengi ambao wako kule wanasimamia ujenzi, na kila mahali ambapo kuna wanawake wanafanya vizuri sana.
Kwa jina naitwa Hamida Juma Mwisi, ni mfanyakazi kutoka Bodi ya Ubunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi. Na tunashukuru Mungu kwa siku ya leo tumeweza kuhudhuria katika kilele hichi cha siku ya wanawake duniani, na sisi kwetu hapa Dodoma tumeadhimisha katika viwanja hivi vya Chinangali. Kubwa zaidi tunashukuru kwa sababu siku hii inatoa hamasa hasa kwa wanawake na watoto wa kike katika kujitambua ili waweze kujiendeleza kiuchumi na katika sekta zingine. Tofauti na zamani ambapo tulikuwa tunaona wanawake na wasichana hawana mwamko, lakini kwa sasa na hasa katika siku hii inazidi kuwapa hamasa na kuwafanya waweze kusimama wenyewe, kujitambua na vitu vingine kama hivyo. Kubwa zaidi katika siku hii, labda tuendelee kuwaomba na kuwaasa watoto wa kike hasa wapende masomo ya sayansi, kwa sababu sisi ni bodi yetu ni ya Wabunifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi. Tupo sana sana kwenye idara ya, kwenye ishu za ujenzi. Kwa hiyo katika ishu za ujenzi tunahitaji watu waliosoma sayansi, yani wenye chimbuko la kusoma sayansi. Kwa hiyo tunahamasisha sana watoto wa kike wapende kusoma sayansi ili tukutane nao kwenye hii sekta, kwa sababu kwenye hii sekta bado ni wachache, lakini tunaona mwamko upo. Kwa hiyo tunaendelea kuwaasa, kuwasisitiza, kuwahamasisha waingie kwenye sekta hiyo kwa kuanza kwa kujenga msingi wa kuanza kusoma masomo ya sayansi ili tuwe nao pamoja.